Mimi ni Serika Mgode, moja kwa moja kupitia 91.3 Dream FM Mbeya, ambako matangazo haya yanasikika kutoka hapa Sai Pipeline. Nipo naye Alhaji Dr. Sulle hapa studio, atatujuza mambo mengi usiku wa leo. Alhaji Dr. Sulle, karibu ndani ya studio za Dream FM.
Kama alivyotangulia kutoa taarifa mwendeshaji wa kipindi hiki, ndugu yetu mtangazaji mwendeshaji wa kipindi hiki, kwamba jina la kipindi kama ambavyo mmekuwa mkilisikia hapo kwa mara ya kwanza, kipindi kitakuwa kinakwenda kwa jina la Kliniki Nyumbani Kwako. Ni kipindi maalum ambacho kinaletwa kwenu kwa kupitia taasisi yenu pendwa kabisa ya Islaah Islamic Dua Center. Ni moja kati ya taasisi za kidini ambayo inatoa huduma za kijamii, huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya matibabu ya magonjwa ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia. Lakini pia kipindi hiki kitakuwa moja ya sababu ya kujifunza mambo mbalimbali yakiwemo magonjwa mbalimbali. Tutaelezea dua zinazoweza kutatua changamoto za matatizo mbalimbali na dawa au mimea tiba ama mimea asili ambayo inaweza kutumika kama sehemu ya tiba ili kuweza kutatua changamoto za maisha yako, ima kiafya au kiuchumi au kimahusiano au kwa namna nyingine yoyote ile ambayo katika maisha yako imekuwa ikikusumbua. Kwa hiyo kipindi hiki kitakuwa hewani kila siku muda na wakati kama huu, kwa maana kitakuwa kikianza saa 3, saa 4 na dakika 30 za usiku hadi majira ya saa 5 na dakika 30 za usiku kila siku hapa hapa Dream FM 91.3, kama ilivyo ada na desturi. Mpenzi msikilizaji wetu, kwa kuanza kipindi chetu leo ni vizuri tukafahamu msingi na malengo ya taasisi ya Islaah Islamic Foundation, nini hasa ambacho kinaweza au kinaendelea kukupatia. Taasisi ya Islaah Islamic Foundation ambao ndio wamiliki wa vituo vya dua vya Islaah Islamic Dua Center ni taasisi ya kidini yenye mlengo wa shughuli za kijamii. Kama nilivyoeleza awali, ni moja kati ya taasisi ambazo zina usajili wa serikali ambayo inatoa huduma za kijamii katika kutatua changamoto mbalimbali za kimaisha. Katika taasisi hii tumekuwa tukitoa huduma za mikutano ya kidini, nasaha za namna mbalimbali, ushauri wa kiafya, lakini pia tumekuwa tukitoa mafundisho ya kindoa na mengine mengi ili kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu sahihi kulingana na mambo mbalimbali yanayomzunguka mwanadamu katika maisha yake. Na taasisi hii, kama unapenda kupata kuijua zaidi na ungetamani kupata mawasiliano yetu ili kutambua mengi zaidi, basi unaweza kutupigia kwa namba zifuatazo. Tupigie kwa namba 0748 400 amini 800 400. Namba yetu ya kutupigia ni 0748 800 400. Ukipiga namba hii utakutana na wasaidizi wetu na utapata maelezo zaidi yatakayokutosheleza kupata kujua mengi kutoka katika taasisi ya Islaah Islamic Foundation ambao ndio wamiliki wa vituo vya dua. Kwa sasa
Asante, asante, asante Alhaji Dr. Sulle. Turudie namba kwa uzuri kabisa ili msikilizaji aweze kuichukua. 0748 800 400. Nairudia namba hiyo kwa uzuri kabisa ili uweze kuichukua hapo msikilizaji. Namba ya Alhaji Dr. Sulle 0748 800 400. Isave namba kwenye simu yako, itakusaidia wewe, lakini ndugu, jamaa na rafiki. 0748 800 400. Dr. Sulle, tuendelee, lakini tukipata nafasi pia tutaruhusu hapa hapa ili waweze kupiga moja kwa moja waweze kusikika kuuliza maswali.
Asante mpenzi msikilizaji, baada ya kuieleza kwa ufupi sana taasisi ya Islaah Islamic Foundation, huduma tunazozitoa na shughuli mbalimbali ambazo tunaendelea nazo, labda nitumie fursa hii sasa kueleza kwa nini tuko katika mji wa Mbeya. Tupo mjini Mbeya kwa lengo kubwa lile lile la kutoa elimu kwa jamii na kufanya maombi ya namna mbalimbali katika kutatua changamoto za kimaisha ambazo zimekuwa zikiwasumbua wanadamu katika maisha yao. Na niwakumbushe tu wapenzi wasikilizaji wetu wa 91.3 Dream FM kwamba katika viwanja vya shule ya msingi Ruanda Nzovwe kuanzia siku ya tarehe 16, Jumatatu ya tarehe 16 hadi leo tarehe 20 tumekuwa tukiendelea na dua pale, dua ambayo inafanywa bure kwa watu wa dini zote na imani zote, dua ambayo lengo lake la msingi ni kutatua changamoto za matatizo yasokuwa ya kibiolojia ambayo watu yamekuwa yakiwakabili. Na miongoni mwa matatizo ya kibiolojia ambayo tumekuwa tukishughulika nayo katika dua yetu hii, kwanza kabisa ni kutengeneza tatizo la kiafya. Tunaamini kwamba watu wengi baadhi yao wamekuwa na magonjwa yanayowasibu katika maisha yao, lakini kwa bahati mbaya magonjwa haya baadhi yake unaweza ukafanya ultrasound, unaweza ukafanya x-ray, unaweza ukafanya echo, unaweza ukafanya MRI, unaweza ukafanya ukatesti kwa microscope na kadhalika. Na kwa bahati mbaya sana unaweza usipate majibu ya magonjwa haya. Magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia yanasababishwa na nguvu za giza. Magonjwa yanayosababishwa na nguvu za giza kwa kawaida huwa huwezi kuyaona kwa vipimo vya kibiolojia, huwezi kuyaona kwa vipimo vya kisasa. Haya ni magonjwa ambayo yako katika mfumo wa kispiritual na yanakwenda kutibiwa kwa njia za kispiritual. Kwa hiyo tupo pale kwa lengo la kutatua changamoto za aina hiyo za magonjwa, ikiwemo watu wanaosumbuliwa na mapepo wachafu, tunawasaidia kuondoa tatizo hilo. Watu wanaosumbuliwa na hasadi, tunawasaidia katika matatizo hayo, na wale wanao shida ya nguvu za giza pia tumekuwa tukiwasaidia kuondoa changamoto za maisha yao kupitia dua hii ambayo ni dua maalum inayoitwa dua Fathul Jasadi. Dua ya Fathul Jasadi ni dua ya kufungua kiwiliwili, ni dua ya kufungua mwili wako kutokana na mikosi, nuksi, vifungo, mabalaa, kuharibikiwa na biashara, kushindwa kupata kazi, kutokudumu katika kazi, kilimo kutokufanikiwa, biashara kuferi, ufugaji kutokuwa na mafanikio na mengine mengi ambayo mwanadamu anakutana nayo katika maisha yake. Na kwa kawaida huwezi kwenda katika hospitali ya kibiolojia ukatatua changamoto za magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na nuksi mwilini. Ukiwa na nuksi unakuwa na roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa, unakuwa na hali ya kudharaulika. Kwa hiyo hata wale ambao wangepaswa kukupa msaada hawakupi msaada tena.
Kila unalofanya linagoma.
Yes. Sasa vitu kama hivi vinahitaji maombi maalum, vinahitaji dua maalum ili kutatua changamoto za maisha yako zinazokuzunguka. Na vitu kama hivi huwezi kwenda kuvitatua kwa vipimo vya kama MRI, huwezi kutatua kwa njia ya ultrasound, huwezi kuvichunguza kwa njia ya kwa njia ya x-ray, huwezi kutatua. Njia ya kutatua hivi ni kufanya maombi. Ndio maana taasisi yetu tumeamua kuja Mbeya ili kushirikiana na wananchi wa Mbeya kutatua changamoto zinazowazunguka. Kwenda sambamba na hilo, tuna dua maalum inafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Ruanda Nzovwe kuanzia saa 8:30 za mchana hadi majira ya saa 12:30 za jioni. Huduma hii ni bure kwa watu wa dini zote, kwa watu wa jinsia zote. Madhali una uwezo wa kufika eneo hilo, tunakuhudumia. Mpenzi msikilizaji, ikiwa unatamani kushiriki nasi katika dua hii na nafsi yako inatamani kupata ushirikiano wako katika dua hii, basi njia ya kufanya ni kutupigia simu ili tuweze kushirikiana nawe katika kutatua changamoto zinazokuzunguka. Na unawezaje kuwasiliana nasi?
Namna ya kuwasiliana nasi ni kupiga simu. Namba zetu za simu ni 0 7 4 8 8 0 0 4 0 0. Nitairudia namba ili wewe ndugu yangu ambaye unataka kunakili na kunukuu namba hii ikusaidie kuweza kupata kuiandika vizuri, kuinakili vizuri na kuhifadhi vizuri ili uweze kujifunza mengi kupitia kituo hiki. Lakini pia ndiyo namba utakayotumia katika zile dakika zetu za mwisho kupiga simu moja kwa moja hapa live na kuweza kuuliza swali lolote linalohusiana na changamoto za matatizo yasiyokuwa ya kibiolojia. Na
Asante, asante Alhaji Dr. Sulle. Kuna message hapa imeingia nasema tunaomba mrudie namba taratibu. Ngoja turudie namba hizo taratibu kwa uzuri kabisa, msikilizaji wa Dream FM, tunakupenda ili na wewe pia uichukue namba kwa uzuri kabisa hapo. 07 48 800 400, 07 48 800 400. Ukipata hiyo namba, isave kwenye simu yako, itakusaidia wewe pamoja na ndugu na rafiki yako pia. Tuendelee Alhaji.
asante sana. Labda baada ya maelezo yangu haya ya kina, kwa ufupi kabisa kuelezea dua ambayo tunaendelea nayo katika mji wa Mbeya na yale ambayo ningependa kuyaeleza, labda naam.
Lakini kuna swali moja hapa. Kuna msikilizaji ametuma hapa message kasema, huyo Alhaji Dr. Sulle, je, wakimaliza hapo uwanjani hapa Mbeya tutapata huduma wapi? Kauliza hilo swali.
Tutatoa maelezo mwisho ili watu watambue tutakuwa tukipatikana wapi baada ya kutoka hapo katika dua yetu ambayo inaishia tarehe 21 kesho, Mungu akipenda, ndio itakuwa siku ya mwisho ya kufanya dua katika viwanja vya shule ya msingi Ruanda Nzovwe. Jumapili ya tarehe 22 tutaelekeza tutakuwa wapi, na siku zinazofuata baada ya tarehe 22 tutaelekeza tutakuwa wapi. Mpenzi msikilizaji wangu, jambo kubwa ninalotaka kukukumbusha kwamba maradhi yoyote na magonjwa yoyote unapokuwa nayo, kabla tatizo halijawa kubwa, huwa linatanguliwa na aina mbalimbali za dalili. Mfano, ukiwa na malaria, ziko dalili zinatangulia ambazo zikijitokeza ndiyo zinamfanya hata daktari aone una haja ya kupima malaria. Lakini ukiwa na typhoid vivyo hivyo, ziko dalili zinatangulia ambazo zinakufanya uweze kujigundua kwamba wewe una tatizo la typhoid. Na mengine mengi katika magonjwa ya kibiolojia yamekuwa na kanuni ya kutanguliwa na dalili ili kuweza kujigundua kwamba wewe una tatizo la magonjwa au la ugonjwa fulani. Sasa hata haya magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia ambayo hayaangaliwi kwa vipimo vya kibiolojia, nayo huwa yana kanuni na taratibu za kutanguliwa na dalili zinazoweza kukuthibitishia kwamba wewe una matatizo, una vifungo, wewe una nguvu za giza zimekuzunguka, wewe una tatizo la mapepo machafu yanakusumbua, wewe una matatizo ya hasadi yamekushika. Ziko dalili ambazo zinaweza kukuthibitishia kwamba wewe tayari ni muhanga unayesumbuliwa na matatizo hayo. Na wataalamu wa magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia wameagawanya dalili hizi katika makundi mawili. Kundi la kwanza wanaliita dalili zilizo za wazi ambazo huwa zinaonekana waziwazi, na kundi la pili wanaita dalili zisizokuwa za wazi ambazo hazionekani kwa uwazi, lakini zinathibitisha kwamba wewe utakuwa umesibiwa na tatizo la nguvu za giza katika maisha yako. Kutokana na sababu hiyo, naitumia fursa hii kuzungumza nawe na kuzitaja dalili kadhaa angalau 20 ili nikupe mwanga tu kidogo wa kugundua kwamba Yawezekana wewe msikilizaji wetu wa 91.3 Dream FM, hivi unavyotusikiliza wewe ni miongoni mwa wahanga wa nguvu za giza, wa wahanga wa miguso ya nguvu za giza zinazokusumbua katika maisha yako, na pengine hujui ukubwa wa tatizo ulilonalo, madhara ya matatizo ulionayo na athari zitokanazo na matatizo ulio nayo. Miongoni mwa dalili hizo tutazieleza kwa mchanganyiko bila ya kufafanua za kibiolojia, kwa maana za wazi na zisizo za wazi. Miongoni mwa dalili hizo, ya kwanza ni kuota ndoto unajamiana. Yaani watu wengi wamekuwa na tabia ya kuota ndoto anajamiana katika tendo la ndoa. Anaweza kuwa mwanamme anajamiana na mwanamke, au mwanamke anajamiana na mwanamume, au mwanamume anajamiana na mwanamume mwenzake, au mwanamke anajamiana na mwanamke mwenzake, au mwanamume au mwanamke nao wakawa wanajamiana na mnyama. Dalili hii ni katika dalili mbaya. Ukijiona unaota ndoto za kujamiana mara kwa mara, ukajihisi kuota ndoto za kufanya mapenzi mara kwa mara, hiyo ni dalili kwamba wewe una shida ya nguvu za giza, una kiumbe anashikana na wewe, una pepo mchafu ambaye anaharibu maisha yako. Dalili ya pili ni kuota mjamzito. Hii ni kwa kina mama, yaani mtu anaota ndoto mara nyingi anakuwa mjamzito wakati yeye si mjamzito, anaota ana mimba.
Wakati sio mjamzito.
Hii ni katika dalili kwamba wewe umeguswa na nguvu za giza. Dalili ya tatu ni kuota ndoto unanyonyesha. Dalili ya tatu ni kuota ndoto unanyonyesha. Hii ni katika dalili ambazo miongoni mwa dalili mbaya. Unapoota ndoto unanyonyesha, hiyo ni miongoni mwa dalili mbaya. Dalili ya nne ni ndoto ya kujifungua mtoto au ndoto ya kujifungua mnyama. Dalili ya nne ni ndoto ya kujifungua mtoto au kujifungua mnyama. Kwa hiyo pia kuota ndoto ya kujifungua mtoto au mnyama ni miongoni mwa dalili mbaya. Ukijiona unaota ndoto unajifungua mtoto au mnyama ni katika dalili mbaya. Dalili ya tano ni kuota ndoto ya kufunga ndoa. Dalili ya tano ni kuota ndoto umefunga ndoa. Ukijiona unaota ndoto umefunga ndoa, hiyo ni katika dalili mbaya zinazoashiria kwamba wewe una tatizo ya nguvu ya giza zinakusumbua katika maisha yako. Dalili ya sita ni kuota nyoka. Dalili ya sita ni kuota nyoka. Ukijiona unaota nyoka mara kwa mara, hiyo ni katika dalili mbaya. Ukijiona unaota nyoka mara kwa mara, hiyo ni katika dalili mbaya ya kuwa una nguvu za giza. Dalili nyingine ni kuota unaota simba. Katika dalili ya sita, moja ni kuota simba. Ukiona unaota simba, unamuona simba, hiyo ni katika dalili mbaya. Dalili nyingine ni katika kuota ng'ombe. Ukijiona una tabia ya kuota ng'ombe, hiyo ni pia inaweza kuwa ni katika dalili mbaya. Dalili nyingine ni kuota mbwa. Dalili ya kuota mbwa pia hiyo ni katika dalili mbaya. Dalili nyingine ni kuota paka. Dalili nyingine ni kuota paka. Ukiona unaota paka, pia wewe unaweza kuwa una miguso ya nguvu za giza ya mapepo ya chafu katika mwili wako. Dalili ya saba ni ndoto ya kupigana na viumbe. Dalili ya saba ni ndoto ya kupigana na watu au wanyama au vitu visivyoeleweka. Unapigana navyo, wakati mwingine unavishinda, wakati vingine vinakushinda, wakati mwingine vinakujeruhi. Hiyo ni katika dalili mbaya kwamba wewe unasumbuliwa na nguvu za giza. Dalili nyingine ni pamoja na kuota ndoto unapaa angani. Dalili nyingine ya nane ni kuota ndoto unapaa angani. Dalili ya tisa ni ndoto ya kuwa katika maji. Dalili ya tisa ni kuota ndoto unapokuwa katika maji. Dalili ya 10 ni kuota ndoto za vichuguu au vibanda au kuota ndoto unafanya shughuli za tiba. Hiyo ni katika dalili mbaya.
Dalili ya 11 ni pamoja na ndoto ya watu waliokufa. Dalili ya 11 ni kuota ndoto ya watu waliokufa. Dalili ya 12 ni kuwa na hasira mara kwa mara. Dalili ya 12 ni kuwa na hasira mara kwa mara. Dalili ya 13 ni kumchukia mumeo au kumchukia mkeo au kuchukia mahusiano. Inawezekana hujaolewa, huna mke au huna mume, lakini una mahusiano, ukawa unayachukia tu mahusiano bila ya sababu, au ukawa unachukiwa tu kwenye mahusiano, unaachwa bila ya sababu, au mtu anakutenga tu kutoka katika mahusiano bila ya sababu, au kuchukia kabisa hata kupenda kufanya tendo la ndoa na yule mtu ambaye mna mahusiano naye au mume wako. Ukiona una dalili hizi, wewe pia una dalili mbaya katika maisha yako. Dalili ya 14 miongoni mwa dalili 20 ni kulichukia tendo la ndoa. Dalili ya 14 miongoni mwa hizi dalili 20 ni kuchukia tendo la ndoa. Miongoni mwa watu ambao wana shida ya nguvu za giza katika maisha yao, mara nyingi pia huwa wanachukia tendo la ndoa bila ya sababu za msingi. Hana maradhi, hana tatizo lolote, lakini anachukia hamu ya tendo la ndoa. Lakini baadhi yake kinyume chake pia anaweza kuwa anapenda sana tendo la ndoa. Yaani kuna wale wanaochukia kabisa na kuna wale wana nikotini, yani anapenda mpaka anapitiliza. Yaani akikosa hilo jambo yuko tayari hata kubaka, yuko tayari hata kufanya vitu vya hovyo hovyo. Ukijiona umezidi katika tukio la kupenda tendo la ndoa, hiyo ni katika dalili mbaya miongoni mwa dalili 20 ambazo tutazieleza ili upate kuelewa zaidi. Dalili ya 15 ni kugombana na mwenzi wako mara kwa mara.
Ugomvi hauishi ndani ya nyumba,
Yaani mnakuwa hamuelewani, mahusiano yanakuwa hayana furaha, ndoa inakuwa haina furaha. Nyinyi ni watu wa kugombana mara kwa mara, nyinyi ni watu wa kuchukizana mara kwa mara. Hiyo ni katika dalili mbaya na ni dalili ya 15 katika nilizoziorodhesha leo ili uzifahamu. Dalili ya 16 ni utaratibu wa mfumo wa periodi wa kina mama au mwenendo wa kalenda za siku wa kina mama au mwenendo wa hedhi wa kina mama kuto kufuata utaratibu wake. Na hii mara nyingi inawagusa wanawake peke yao kwa sababu wao ndo wana utaratibu wa kalenda kila mwezi. Na hapa kinaweza kutokea moja kati ya hivi nitakavyovisema. Ima anaweza kuwa hapati hedhi kabisa, kwa maana anakoma kabla ya muda wa menopause, yani anakoma katika dalili ile hatua zake za kike kabla ya muda wa kukoma, yani kabla hajafikia kipindi cha menopause, ambazo kitaalamu ni kuanzia kati ya miaka 50 na 55 mwanamke ndio anaweza kuingia menopause, ambayo ni asilimia 75 ya wanawake wengi wote karibu wanaingia katika kipindi cha menopause kati ya miaka 50 hadi 55. Wapo wanaoingia kabla ya hapo na wapo wanaingia menopause baada ya hapo, lakini wengi katika watu wanaingia katika nafasi ya menopause katika kipindi hicho cha umri. Sasa ukijiona chini ya umri wa miaka 55 umeingia menopause, maanake wewe ni abnormal, na hiyo ni dalili katika dalili mbaya. Wengine anakuwa na tatizo la damu kutokufuata utaratibu wake, yani ile hedhi inaweza kutoka ndani ya mwezi mmoja zaidi ya mara moja, yani anaweza kupata ndani ya ndani ya mwezi mmoja inajirudia mara mbili ama mara tatu.
inarukaruka.
Lakini kwenye kujirudia mara mbili, sio katika kila kujirudia ni tatizo. Ikiwa tu mama atajirudia zaidi ya mara moja kupata ada yake ya mwezi chini ya siku 20, huyo ndiyo mgonjwa ana tatizo, ambaye kitaalamu mtu huyu tunamuita au mwanamke huyu yuko katika kundi la short cycle, mzunguko mfupi, ambao mara nyingi hawezi kupata ujauzito kirahisi kwa sababu ovulation inafanyika katika kipindi ambacho kinakuwa kigumu kidogo kuweza kushika ujauzito. Tutaeleza katika maudhui zijazo. Lakini mwanamke ambaye atarudia Hedhi yake ndani ya siku 22, 24, 26, 30 zenyewe, hiyo hana tatizo na atakuwa yupo nomo. Kwa hiyo ukijiona una tatizo la kurudia ada yako zaidi ya mara moja katika kipindi cha mwezi mmoja chini ya siku 20, yani unaanza leo, baada ya siku 20 unaanza tena, wewe ni mgonjwa, unahitaji msaada. Lakini kundi hilo hilo la wanawake katika kipande hicho hicho kuna wale ambao ana tatizo la kupata muda mrefu zaidi, yani anaweza kwenda mpaka mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, anapata tu ada yake. Hilo nalo ni tatizo na ni katika dalili mbaya ya kuthibitisha kwamba inawezekana una nguvu za giza, japo ukipimwa unaweza kuonekana kwamba una tatizo la hormone imbalance au mparaganyiko wa vichocheo. Dalili ya 17 ni kuharibika kwa mimba mara kwa mara. Dalili ya 17 ni kuharibu mimba mara kwa mara. Wako kina mama ameshika mimba 9, lakini anaambulia watoto 4, watano wote wamekufa, mimba zimetoka chini ya miezi 6 na hakuna sababu za msingi. Hiyo ni katika dalili ya 17. Dalili ya 18 ni kuto kushika mimba kabisa. Dalili ya 18 ni mama kuto kushika mimba bila ya sababu yoyote ya kimsingi inayozuia asishike mimba. Dalili ya 19 ni kupungukiwa nguvu za kuliendea tendo la ndoa. Kina baba hapa sasa wanaguswa. Dalili ya 19 ni kina baba kupungukiwa na nguvu ya hali ya kuliendea tendo la ndoa.
Na wengine wanaanza kusingizia mipira kila siku, nimetoka kwenye mpira anakimbia anakimbia.
Leo hii ni tatizo. Yes, of course, sio tu mipira. Na mwingine anafika mara anasema yuko na stress sana, lakini kimsingi moja ya dalili za kuwa una nguvu za giza ni kupungukiwa, na ziko sababu nyingi. Sababu za wanamume zinazosababisha kupungukiwa na nguvu kwa kina baba ziko nyingi. Miongoni mwazo ni masturbation, ndani yake pia kuna tatizo la kisukari, magonjwa ya presha, tatizo magonjwa ya kisaikolojia, yote yanasababisha hilo. Lakini miongoni mwa hayo yanayosumbua sana katika maisha ya mgonjwa mara nyingi ni tatizo la upungufu wa nguvu. Kwa upande wa mwanamume linaweza kuwa sababu ya nguvu za giza katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia dalili ya 20 ambayo ndiyo dalili ya mwisho ni kuahidiwa vitu havitekelezeki. Dalili ya 20 na dalili ya mwisho ni kuahidiwa vitu havitekelezeki. Miongoni mwa dalili kwamba wewe umeguswa na nguvu za giza pale unapokuwa na tatizo la vitu kuto kutekelezeka. Yaani unapanga mipango ya kiuchumi, unapanga mipango ya maisha, unapambana kutafuta maisha, lakini hufanikiwi kuyapata maisha, hufanikiwi kutoboa na kuwa na mafanikio. Na hii naweza nikatoa mifano mingi. Wako baadhi ya watu leo ni mfanyakazi labda kwenye shirika au anafanya kazi katika taasisi au anafanya kazi serikalini, mshahara wake unaweza kuwa milioni au milioni na 500,000 au milioni 2 au milioni 3, inategemea na pale anapofanya kazi. Katika jambo la kushangaza kabisa, pamoja na mshahara mzuri anaolipwa, hamiliki nyumba, anaishi nyumba ya kupanga, gari aliyonayo ni ya mkopo, deni hajalimaliza, watoto wanasoma kwa kusuasua, ukifika kipindi cha ada hajui anatoa wapi ada. Yani analipwa mshahara mzuri, lakini hana mafanikio anayofanya, zaidi ya kuwa ana suti ya kuvaa na kiatu kizuri, kesi imeishia pale. Yani hana nyumba ya kulala, hana biashara anaendesha nayo, hana kitega uchumi ameweka. Wakati huo huo yuko mtu ana biashara ya dagaa, ana biashara ya maparachichi, ana biashara ya useremala, mtaji wake hauvuki milioni, hauvuki milioni mtaji wake. Lakini hapa Mbeya mjini ana nyumba, anaitwa baba mwenye nyumba, kapangisha watu. Hapa mjini anaendesha maisha yake, anakula anachotaka, sio anachopata. Badala yake huyu mfanyakazi ambaye analipwa mshahara mkubwa kila mwezi na ana uhakika kila tarehe 25 na 30 anapata milioni 2, milioni 3, anaishi kwa madeni, maisha ya kukopakopa, maisha ya kubahatisha, hana uhakika. Nini sababu? Haijulikani. Kwa nini hafanikiwi? Haijulikani. Hizi zinaweza kuwa miongoni mwa sababu za kuguswa kwa nguvu za giza. Kwa hiyo wewe msikilizaji wangu, Ikiwa unasumbuliwa na vitu hivi, ni vizuri kushiriki nasi katika dua au kutupigia simu upate ushauri zaidi njia za kutatua matatizo yanayokuzunguka. Na ikikupendeza kupata namba yetu, unaweza kutupigia kwa namba 0 7 4 8 400
800 800
naamini 800 400.
400.
Tarudia namba 0 7 48 800 400. Nitairudia namba kwa mara ya tatu, tupigie kwa namba 0 7 48 800 400. Hiyo ndiyo namba ambayo ukipiga hivi sasa utapata maelezo, na ndiyo namba ambayo tungependa kwa wale wasikilizaji wetu, si vibaya kama watapiga simu hapa studio kupitia namba hiyo, kama una swali lolote linalohusiana na maudhui yetu hii au chochote kinachohusiana na maisha yako, unaweza kupiga simu ukauliza swali lako hapa na tukakusaidia kukupa maelekezo na kutatua changamoto inayokusumbua.
Asante Alhaji Dr. Sulle, tumtajie tena namba kwa uzuri kabisa ili azidi kupiga saizi tuanze kupokea simu hapa.
Kabla hatujataja tena, kuna msikilizaji yuko hewani hapa, nadhani angependa kuuliza chochote.
Okay.
Karibu.
Halo,
Habari?
salama, unaongea na Mayasa, natokea Iringa.
Aya, Mayasa, habari ya Ilemi?
Salama, mimi katika hayo mambo uliyoyataja hayo mengi, na mimi ni mmojawapo hayo matatizo.
Ndiyo.
Nilikuwa nahitaji huduma.
Huduma kuna namna mbili. Huduma ya kwanza ni kushiriki kesho katika dua viwanja vya shule ya msingi Rwanda Nzovwe, ambako tutakuwa na dua hapo kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12:30 za jioni. Lakini pia unaweza kupiga namba hizi kwa maelekezo zaidi ya private baada ya kipindi, ili tukueleze ofisi yetu inapatikana wapi, ili na wewe upate huduma zetu moja kwa moja.
Aha, sawa, nashukuru.
Okay, asante, turudie tena.
Asante. Kuna msikilizaji mwingine yuko hewani, naomba tumsikilize. Halo, karibu.
Halo,
Halo, kliniki nyumbani kwako, karibu tukusikilize.
salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Hamisa, natokea Ilambi.
Karibu Hamisa.
Mimi mikutano toka mkutano umeanza nimeshahudhuria yote.
Karibu sana da Hamisa.
Yaani kwenye ndoto zote ulizotaja, yaani tuseme ambazo sijaota ni chache sana.
Ndio, ndio, ndio,
Asilimia kubwa yaani nyingi nimeziota na ni ndoto zinazojirudia mara kwa mara, zingine ni mpaka kila siku.
ndio. Asante sana. Hiyo ni dalili kwamba nyingi katika ndoto tulizozitaja zinaashiria kwamba una jini ashku, una jini mahaba ambaye kimsingi anahitaji kuondolewa katika mwili. Dua tulizokuwa tukizifanya pale ni za kufungua mwili ili kuona kwamba mwanadamu una tatizo gani na unahitaji msaada gani. Kwa hiyo kuota ndoto hizo ni dalili ya kuashiria kwamba una shetani wa kijini, unasumbuliwa na jini mahaba au ashku ambaye mara nyingi amekuwa akisumbua wakina baba na wakina mama. Msaada upo. Baada tu ya maelekezo haya, basi tutazungumza na wewe baada ya kipindi, ili kuanzia siku ya Jumatatu saa 7 mchana tutakuwa na huduma ya kusikiliza wagonjwa bure kabisa kwa siku 10 mfululizo. Kila mtu hapa Mbeya atapata fursa ya kuniona na kusikilizwa bure bila ya gharama yoyote kusikilizwa, ila matibabu utachangia gharama ikiwa utapenda matibabu. Kwa hiyo jiandae, kesho shiriki dua, Jumapili asubuhi utashiriki dua kituoni, na saa 7 utakuwa umepata fursa ya kujiandikisha, kuonana nami, kusikilizwa na kupewa maelekezo ya namna ya kutatua changamoto yako.
Sawa, kazi njema.
Asante, shukrani sana, karibu sana. Kama ambavyo tumekuwa tukisema, namba za kutupigia ni 0748 800 400. Msikilizaji yuko hewani. Hello. Naam, hello, tunakusikiliza.
Nani?
Unaongea na Amos, niko huku Chunya.
Karibu sana Amos White kutoka Chunya.
Baba, hivi kwa mfano, yani mimba zinatoka baada ya miezi 6, hivi vipi mnaweza mkanisaidia dawa?
Bila ya shaka, na nimeeleza miongoni mwa dalili za kuwa unaguswa na nguvu za giza ni wewe amini mke wako kuwa anapata tatizo la kutoka mimba kati ya miezi 2 mpaka miezi 7. Hiyo ni dalili kwamba kuna nguvu za giza zinamsumbua na anahitaji matibabu zaidi. Karibu sana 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 katika kituo chetu. Utapiga simu baada ya muda tukuelekeze tunapatikana wapi na tutamsaidiaje mke wako.
Ndiyo baba, asante asante.
Karibu sana.
Haya.
Asante msikilizaji wetu, kipindi cha kliniki nyumbani kwako. Namba za kutupigia simu ni 0748 800 400. Msikilizaji yuko hewani mwingine, karibu tukusikilize. Hello, tafadhali ongeza sauti kidogo mama yangu. Hello mama, tunaomba uongeze sauti kidogo. Habari ya usiku ni nzuri. Unaitwa nani?
Hadija Hassan,
Hadija Hassan. Unapiga simu toka wapi?
niko Tabora huku sehemu ya Nyarumba.
Asante, karibu sana kutoka Tabora Nyarungwa. Umepatia jina?
Nimesikiliza kipindi chako baba, kimenivutia. Nilikuwa na shida moja juu ya biashara, changamoto iliyopo kwenye biashara, unauza hela haionekani na mambo mengine, unaweza ukajikuta tu umeingia kwenye madeni na usiokuwa na maana. Sijajua shida yangu ni nini.
Mara nyingi kuharibika kwa biashara kunasababishwa na nguvu za giza zinazosababishwa na mapepo wachafu au zinazosababishwa na aina nyingine za nguvu za giza ikiwemo hasadi. Kwa hiyo ushauri wangu, baada tu ya maelezo haya, unaweza ukatupigia simu tukupe maelekezo. Tuko hapa Mbeya mjini na tuna kituo hapa ambacho kitafunguliwa rasmi siku ya Jumapili ya tarehe 22 saa 3 asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Tutakuwa na dua maalum. Baada ya saa 7 mpaka saa 12 jioni tutakuwa na huduma ya kusikiliza wagonjwa bure. Na wewe ikiwezekana na ikikupendeza, shiriki katika dua hizi, shiriki katika kituo hiki ili tukusaidie kutatua changamoto zinazokuzunguka. Naamini utarudi sawa na kila kitu utafurahia.
Je, kama mfano mimi niko mbali na nauza
Ndiyo, tunakuwa na redio, tunakuwa live pia program kupitia Islaah Islamic TV ambayo inakuwa live kuanzia saa 8 mchana. Unaweza ukasubscribe hiyo akaunti yetu na ukajoin kuanzia saa 8:30 saa 9, na tutakuwa live kwenye hiyo dua, na unaweza ukapokea dua ukiwa hapo ulipo pia. Asante sana. Msikilizaji mwingine hewani. Hello?
Halo.
Habari?
Salama salama, kwa jina naitwa Baraka, niko Msese.
Ndiyo.
Yangu mimi naota kama ndoto, mara niko na punda, mara niko na mbuzi na chunga chunga sana.
Ndiyo.
Sasa sijajua, alafu ndoto hizi zimetulia sana, sasa sijajua shida yangu ni nini.
Hebu rudia ndoto yako.
Yaani waga mara nyingi nakwanga na punda.
Unachunga punda,
Ndio, alafu mara nyingine nachunga mbuzi.
mara nyingine unachunga mbuzi. Kwanza hiyo ni katika ndoto nzuri sana. Ndoto ya kuota unachunga mbuzi inaashiria wewe utakuwa kiongozi katika jamii, bila ya kujali kuwa kiongozi katika familia au kiongozi katika siasa au kiongozi katika kabila au kiongozi mahali popote. Maana yake ndoto hii inaashiria kwamba wewe ni miongoni mwa watu walioumbwa na Mwenyezi Mungu na nyota ya uongozi na utawala. Kwa hiyo kutokupata uongozi na kutokuwa kiongozi vitakuwa ni vifungo na giza linalokuzunguka linalotokana na nguvu za giza zitakazokuwa zimekizunguka. Na kama utafunguliwa na kuhakikishia, ndani ya mwaka mmoja utaona mabadiliko namna unavyoenda kuwa kiongozi katika mambo au katika nyanja yoyote ile atakayoikadiria Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vizuri zaidi kukurudisha katika bahati yako na nafasi yako, tupigie simu baada ya hapo, tukuelekeze kituoni, tukupe utaratibu wa dua za kukurudisha katika hadhi yako, ili Mungu akutunukie kile cheo ambacho amekipanga kwa ajili yako.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Kuna simu nyingine hapa, tunapiga simu, tunapokea simu nyingine. Hello. Hello msikilizaji wetu, hello.
Sasa hivi
Karibu sana, nzuri, kliniki nyumbani kwako, karibu tukusikilize.
mimi naitwa Yusuf Muhammad Hamisi. Shida yangu mwaka wa 30 mzima.
Ha.
Kila ninachokifanya hakiendi, nafungua biashara hakiendi, na kila nikilala natoka jasho katika kichwa mpaka kwenye kifua, nasumbuliwa mgongo, kiuno, yaani kila ahadi ninazoahidiwa hakuna ahadi hata moja pale inayokamilika.
Ndio.
Shida ni nini? Na nilikuja pale na maji juzi, nilikuja pale na maji uwanjani, vitu ambavyo nilivyoviona kwenye maji, wallahi wa kibaru, yani inasikitisha kabisa.
Una ndio. Kwenye maji yako, kwenye dua uliona nini?
Yaani nimeona kuna sura ya sokwe, kuna nyoka, kuna vitu kama majini majini na kuna heriri nyekundu.
Umeviona kwenye maji baada ya dua?
Eh?
Umeviona kwenye maji yaliyopo kwenye chupa yako wakati tunafanya dua?
Ile juzi
Wakati unatoka nyumbani hayo maji yalikuwa na hivyo vitu?
ile siku ya tatu.
Wakati unatoka nyumbani hayo maji yalikuwa na hivyo vitu?
Hapana, hayakuwepo kwa sababu mimi mongoni ni Muislamu, sawa bwana.
Ndio.
Mimi na mtoto mimi wa imamu, unaona?
Mm.
Baba yangu sasa ni marehemu.
Mm.
Nimekuja nayo pale maji kwa sababu kutokana na shida zangu bado nahangaika. Nimeenda kwa mashehe wengi sana.
Mm.
Mbeya, Mtwara, Tanga, umeona bwana, Songea, wapi, nimeenda mpaka Malawi kutafuta tiba, lakini kile ninachokifanya kinakatika kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Na hapa napoishi, yani kila mwaka, yani katika mwaka napata mafanikio ni mwezi mmoja tu, miezi 11 yote ya shida tu.
Mm.
Kwanza nikifunga Ramadhani, hata kusema ila yani futuru inakuwa ni shida.
Mm. Sasa nisikilize kaka.
Kila nikiahidiwa kitu sifanikiwi, yani siku hata moja.
Nisikilize kaka.
Naam.
Naomba sasa uhudhurie katika kituo chetu kile tunachokifungua Jumapili, tukusikilize kwa kina. Wewe uliyetembea maeneo mengi, sisi tunataka tumlilie Mwenyezi Mungu ndani ya siku 7 katika kichwa chako, alafu utarudi hapa kuambia watu umeridhika hujaridhika.
Sawa shehe, yani shehe, hizo rukia, sawa shehe, nimefanyiwa Mtwara, wapi, Songea, yani mpaka nawaita watu wanifanyia, yani unakuta bado hali ni ile ile. Yaani waganga kwa waganga, yani nimeshamaliza. Juzi nimekuja, jana nimekuja, na leo nimekuja na sukari yangu, na kesho nitakuja, mpaka Jumapili nitakuja, kwa sababu mimi ni mwenyeji wa huko kusini, unaona bwana.
Mimi nikuombe kitu. Naomba pamoja na yote andikisha kukutana na mimi siku ya Jumapili baada ya dhuhuri, ili tuweze kuangalia kwa kina shida yako na namna ya kuitatua. Mimi naamini itakwisha na utafurahia, sina mashaka.
Asante sana.
Karibu sana.
Inshallah. Haya, kazi njema.
Asante sana. Kipindi ni kliniki nyumbani kwako, na sasa hivi ni muda wa kusikiliza simu kwa wale ambao wanapenda kuuliza maswali mbalimbali. Hello, msikilizaji kwa hewani. Hello. Ongeza sauti kidogo. Naona hajawa tayari hewani.
Ngoja turudie namba ya simu Alhaji Dr. Sulle, 0748 800 400 ndio namba ya kupiga hapa live.
Naam.
Nazungumza na Alhaji Dr. Sulle, unaweza kujibiwa swali lako.
Msikilizaji hewani, hello.
Hello.
Naam.
Habari ya mjengoni dokta.
Salama kabisa. Karibu kaka, unaitwa nani? Upiga simu toka wapi?
Kwa kweli mimi naitwa Bwana Arsenali mtoto wa Kitunguru, napatikana hapa Ipole ya Mamba hapa.
Karibu sana.
Yaani kwa kweli toka umeanza niko na wewe. Yaani kwanza tu nimefurahi sana, yaani kwa kweli, maana labda tushindwe si wenyewe, unaweza ukakuta labda kweli yani umesikiliza redio tu kwa kweli, yani unafurahia. Ndio maana hata usingizi mimi hujapita kabisa, nakusikiliza sana. Siwezi nikasema labda na shida hapo, ila tu nimekuja kutoa pongezi zangu na unavyotufundisha Kweli watu wengi wanapona kwa kweli, ndugu yangu, yaani kwa kweli ni mafundisho unafundisha vizuri sana. Sasa mimi kupiga kwangu simu nimeona kwamba nikupigie, yaani nikutakie kila la heri, Mungu akuongeze na kazi ulionayo kwa kweli, yaani unafundisha watu na wanapona.
Asante sana, nashukuru sana kwa dua nzuri, na naomba Watanzania wengine na hata wasio Watanzania.
Yaani Mungu atakusaidia, atakusaidia sana. Na namba hii niliyochukua hii hapa, tutafika ulipo.
Karibu sana, karibu sana swaiba wangu, karibu sana ndugu yangu, karibu sana kipenzi changu.
Asante sana.
Tuko pamoja, karibu sana.
Asante.
Tuko Mbeya kwa ajili ya kutatua changamoto na shida zinazowakabili binadamu wenzetu. Naamini tukishirikiana tutamaliza changamoto zinazotusumbua. Namba ya kutupigia ni 0748 800 400, 0748 800 400. Tumebakiwa na dakika chache kabla kipindi chetu kufika tamati. Tumebakiwa kama na dakika 10 hivi kabla ya kufika kipindi chetu tamati, na simu nyingine hewani. Hello msikilizaji, karibu.
Naitwa Balaji Mtambo,
Naam,
niko hapa Ilemi.
ndio,
Mimi shida yangu siku ile nilidua ile ya maji.
ndio,
Baada ya kuangalia nilikuta vitu viwili,
ndio. Kwenye dua ya maji uliona nini kwenye chupa yako?
nikaona mti pamoja na gari.
Ndio.
Ndio niliviona hivyo vitu. Sasa kubahatika kuona tena,
Uliona mti umefanyaje? Mbichi, mkavu?
yaani mti mbichi umestawi,
Ndio.
alafu na chini yake kuna gari.
Kuona mti katika maji ambayo hayakuwa na chochote, baada ya dua tu ukaona mti katika maji, tena mti wenyewe ukiwa mbichi, hiyo ni ishara kwamba wewe una njia nyingi za mafanikio. Mti ungekuwa mkavu, tafsiri yake ingekuwa una tatizo la vifungo na ukame katika maisha. Lakini madhali uliona mti mbichi, hiyo ni dalili ya mafanikio na unaonyeshwa kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukupa hata kipando katika maisha yako ikiwa vile vifungo vya nguvu za giza vitaondolewa katika maisha yako. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa watu ambao wana dalili za mafanikio, wana nyota za mafanikio, lakini wamepata vifungo vya kuyaendea hayo mafanikio. Kwa hiyo ushauri wangu ni kuendelea kushiriki nasi katika dua, lakini kubwa zaidi siku ya Jumapili, Jumatatu na kuendelea kwa siku 10, ujiandikishe jina lako, upate fursa ya kuzungumza nami, tushauriane kwa kina ili tukupe mbinu na njia zaidi za kutatua changamoto zako ili kulifikia lengo ambalo Mwenyezi Mungu amekuumba kwalo na mafanikio ambayo Mungu anatamani au anayataka uyafikie katika maisha ya dunia.
Amina, amina, shehe wangu, nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo nitahudhuria hiyo siku ya Jumapili inshallah.
Na kesho pia usiache kuhudhuria.
Amina na inshallah.
Asante. Namba ya kupiga ni 07 48 800 400, 0748 400 800 400.
800 400.
Msikilizaji wetu hewani, hello.
Halo,
Habari?
salamu alaikum.
Wa alaikum salam kaka, hali yako, unaitwa nani?
Naitwa Isa, nikiwa hapa Mbeya, barabara ya Chaula,
Ndio. Ndio.
karibu na shule ya Ihanga.
Ndio. Karibu.
Shehe wangu, samahani, mimi mwenyewe na matatizo
Ndio.
umeyataja kidogo hapo. Matatizo nilionayo mimi shehe ni kijana ambaye tayari nimeshapata ndoa na ninapambana sana kwenye mazingira ya utafutaji ya pesa, lakini hali yangu ya upambanaji imekuwa ngumu sana.
Ndio. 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 Ndio.
Nimekuwa mtu wa kuahidiwa vitu na nina bahati ya kupata kazi kwa watu wakubwa, lakini cha ajabu kazi yangu mimi unakuta kiasi cha kwenda kupata 20,000 au laki na kuja kupata shilingi 10,000 au 5,000.
Mm. Mm.
Nimefikia hatua nikipata hicho kiasi, nikirudi nyumbani najikuta nachoka, nakata tamaa,
Mm.
na mbaya zaidi, yani nimekuwa mvivu hata kwenye mazingira ya ibada. Kwa mfano hapa, hili tangazo lako la hapo kuja hapo kwenye dua nimelisikia, lakini cha ajabu nashinda tu nyumbani siku nzima, nakuwa mzito, nimekuwa ni mtu ambaye kama nakuwa naumwaumwa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Hiyo ni dalili ya kuwa una nguvu za giza zinazosababishwa na mapepo wachafu ama mashetani ambao mara nyingi wanatia hofu na wasiwasi katika nafsi za watu ambao Mwenyezi Mungu amewaeleza ndani ya Qur'ani, kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nas. Hiyo ni dalili ya kuwa na shetani anaitia hofu na wasiwasi katika nafsi yako juu ya kufanikiwa. Njia ya kushinda hilo ni wewe kushiriki katika dua, na madhari una namba zangu umezipata hizo, naomba baada ya mazungumzo haya upige simu tukupe maelekezo ofisi inapatikana wapi, ili uhudhurie hapo kuanzia siku ya Jumapili mchana. Tutakuwa tayari tumefungua rasmi, na naamini utapata mabadiliko makubwa katika maisha yako kipindi kifupi kijacho, na utakuwa miongoni mwa mashuhuda ndani ya kipindi cha miezi mitatu tu hapa utawaambia watu sasa una mafanikio kwa kiasi gani.
Amina shehe wangu, yaani imefikia hatua nilikuwa na ofisi mpaka imefikia hatua ya kutaifisha ofisi, lakini bado mafanikio, nimekuwa na mtu wa madeni. Yaani mimi utafutaji wangu pesa ni kupeleka tu kulipa madeni, sina kitu ambacho naweza kuongeza hata ndani ya nyumba. Ifika mahali nashukuru kwamba hata huyu mwenzangu aliye naye ni mvumilivu. Tofauti na hapo, nahisi angekuwa anafikiria vibaya kwamba natafuta hela napoteza katika mazingira mengine ya starehe.
Asante sana, nakushukuru sana, karibu sana, tuko pamoja na wewe.
Naamini.
Namba ya kupiga ni 0748 800 400. Hivi sasa tunaye msikilizaji mwingine hewani. Hello. Naona amepotea hewani. Msikilizaji mwingine tuko naye hewani. Hello.
Halo,
Habari?
salama, habari zako mjengoni?
Salama, karibu kliniki nyumbani kwako na Islaah Islamic Dua Center. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Cloud kutoka Mbeya hapa.
Karibu sana Cloud.
Mimi nimekuwa na matatizo ya kuota ndoto moja, ninakuwa nipo kama nipo juu afu naachiwa chini, ninapokuwa tu chini nastuka mimi. Imekuwa inanijagia sana hiyo ndoto hiyo.
Yaani hiyo ndoto inaashiria utaendelea kushuka kutoka pale ulipokadiriwa na Mungu kimaisha, na utakwenda chini ambako utakuwa asfala safirina, utakuwa mtu wa daraja ya chini kabisa katika mafanikio. Na inaweza kuwa moja katika mambo matatu. Ima utakuwa chini kiafya, yani afya ulionayo itaporomoka kwa maradhi, utaumwa sana, au inaashiria unaweza kuporomoka kiuchumi, uchumi utakuwa mgumu sana, au inaashiria kuporomoka hadhi, heshima na cheo mbele ya jamii, utashuka sana, hautathaminika kabisa kwa watu. Kulizuia hilo ni kufanya dua mapema, kupata dua za kukinga hayo na kujirudisha katika hali ambayo Mungu amekukadiria. Hizo ni nguvu za giza za mashetani zinakushusha chini ili usifikie malengo katika maisha yako.
Sawa sawa kiongozi, nimekuelewa kiongozi, tutashirikiana.
Karibu sana, tuko pamoja.
Asante Alhaji Dr. Sulle. Nikumbushe tena namba za simu ili msikilizaji ambaye alikuwa bado hajaandika kwenye kumbukumbu yake ama kwenye simu hapo alipo, iwe amekaa ama anatembea ama amelala usiku wa leo, basi aweze kuzichukua namba za simu 0748 800 400, 0748 800 400. Hiyo namba itunze kwenye simu yako.
Asante. Msikilizaji mwingine yuko hewani, karibu kliniki nyumbani kwako. Hello,
Halo.
karibu, ongeza sauti kidogo.
Asante, habari ya kazi.
Salama, unaitwa nani? Piga simu toka wapi?
Naitwa Lusajo, napiga simu kutoka Mbeya, Mama John.
Karibu sana, tukusaidie nini Sajo?
Asante. Mwenyewe kuna ndoto nakuwa naota,
Ongeza sauti kidogo. Ndoto gani?
nasema na ndoto inajirudia kila kama siku mara tatu hivi, nakuwa usiku naota kama naona mavi
Unaona kinyesi cha kikubwa,
kikubwa, mavi ya mtu mzima kabisa,
unayaona kwenye nini?
nayaona kwenye ndoto.
Ndiyo, unayaona yako wapi?
Naona kama mara ya mwisho nimeona kama yapo nani, yapo chooni, ile nachukua kikombe nani kile cha kusuuzia kile, nishike pembeni, nikajikuta nimeshika mavi, kuja kushtuka nakuta Kama naona mkononi nimeshika mavi, lakini kuja kuamka kumbe nipo kwenye ndoto.
Kwanza hiyo ni ndoto katika ndoto nzuri. Unajua watu wanashindwa kuelewa katika ndoto. Kuna watu wengi wanadhani kuna ndoto ukizisikia unaweza ukahisi nzuri kumbe mbaya, na kuna ndoto ukizisikia unaweza ukahisi mbaya kumbe nzuri. Nataka nianze na ndoto inayoonekana nzuri kumbe mbaya. Kwa mfano, miongoni mwa ndoto ambazo ukiziota ni mbaya katika maisha yako, ukiota umefukiwa katika shimo, hiyo ni ndoto mbaya sana. Lakini ukiota umeokota pesa, yani ukiota unaokota pesa, maana yake utafilisika, utakuwa maskini. Lakini ukiota umeshika kinyesi, ni dalili ya mafanikio ya juu kabisa. Yani wewe ni miongoni mwa watu ambao kinyota wana mafanikio ya juu sana, ila inawezekana tu huyafikii mafanikio kwa sababu una vifungo vinakuzuia kufikia mafanikio. Shirikiana nasi Islaah Islamic Dua Center kwa dua, kuwa nasi wallahi, akipenda Mwenyezi Mungu, ndani ya kipindi kifupi cha kati ya siku 40 na siku 90 utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako, na utarudi kwenye studio hii, kwenye maiki hizi za studio ya Dream FM 91.3 kuambia watu Islaah Islamic imekutoa wapi na imekufikisha wapi.
Asante shehe, nashukuru.
Cha msingi, baada ya hapa utatupigia simu tukupe maelezo zaidi ili uweze kuhudhuria katika dua, lakini pia kuhudhuria katika kituo chetu. Msikilizaji mwingine yuko hewani, tumebakizwa na dakika 5 ili kuweza kufunga kipindi chetu. Msikilizaji hewani, hello.
Halo,
Habari?
salama salimini kabisa, naitwa Nyamoyo Nduru kutoka,
Unaitwa nani?
naitwa Nyamoyo Nduru Mwajuni Songwe.
Karibu kutoka Songwe.
Asante. Mimi bwana, nasumbuliwa na ndoto ya kukimbizwa na polisi,
Ndiyo.
nakimbizwa na polisi, lakini mapolisi hawanipati. Yani mwisho wa siku najikuta tena natetemeka, nakimbia ndoto yenyewe sijui.
Hiyo sio katika ndoto nzuri. Ukiota unakimbizwa na polisi, maana yake unahimizwa na viumbe wema wa Mwenyezi Mungu katika ibada. Inaonekana we mvivu wa ibada, kama kanisani we uendi wewe.
Ni kweli,
Ni kweli eh? Hiyo ni dalili kwamba wewe unahimizwa kufanya ibada, una viumbe wema, una nguvu ya Mungu, una spiritual power ambayo inakutaka ufanye ibada, na mafanikio yako yako katika ibada, ila wewe unapuuzia ibada. Jitahidi kufanya ibada. Kama ni Mkristo, jitahidi kwenda kanisani, jiepushe sana na maasi, mrudie sana Mungu, utaona maisha yako yanavyobadilika katika mafanikio.
ni kweli navyosema, ni kweli. Mungu mtumishi kabisa, jinsi ulivyosema tena na ndoto nyingine tena ninaota, yani nimekimbizwa na watu wana mapanga wanashona, lakini hawaniwezi. Nachukua mchanga na wamwagia kweli, nashindwa kabisa.
Pole sana, tutapeana maelekezo zaidi, dakika zetu zimetuishia, lakini karibu sana. Utapiga simu baada ya hapa tukuelekeze kituo kilipo ili upate kuja na kupata huduma yetu. Karibu sana, tunakushukuru sana. Mpenzi msikilizaji wetu, simu ni nyingi sana na muda umekuwa haututoshi, na watu wengi wamekuwa wakitamani kuhudhuria au kujifunza mengi kutokana na kipindi hiki. Ni kuombe tu kesho saa 8:30 mchana siku ya tarehe 21 mwezi wa 9 2024 kuanzia saa 8:30 za mchana hadi majira ya saa 12:30 za jioni tutakuwa katika dua maalum inayopatikana katika viwanja vya shule ya msingi Rwanda Nzovwe, viwanja vya shule ya msingi Rwanda Nzovwe. Hapo tuna maombi na dua maalum kwa matatizo mbalimbali. Msikilizaji wangu, wala usihofu wala usipate tabu, ni kuhakikishie tu kwamba ukipiga namba 0748 800 400, 0748 800 400 itakupa mwongozo kufika katika kituo cha dua au kufika uwanjani na kuweza kupata huduma zetu ili kuweza kutatua nawe katika changamoto inayokuzunguka. Kubwa nawakumbusha wasikilizaji wote ambao hivi sasa mko hewani, siku ya Ya tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana katika kituo chetu kinachopatikana hapa hapa katika mji wa Mbeya. Tutakuwa na dua maalum. Hii dua itafanyika asubuhi siku ya Jumapili saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na itafanyika katika kituo chetu kilichopo hapa hapa Mbeya, Mungu akipenda. Na katika dua hii kitakuwa ni dua ya bure, na tumepanga kutoa dawa ya bure kutatua matatizo ya watu wote. Ya haya matatizo niliyoyazungumza hapa haya nataka nikuhakikishie kuna dawa ya bure itatolewa siku ya Jumapili. Nini unachotakiwa kufanya? Beba maji, beba chumvi yako, beba sukari. Sukari tu gao moja la kiganja cha mkono, beba sukari yako, lakini beba chupa yako ya maji, maji ya kunywa yaliyo safi, ima umeyanunua dukani au umeyachota nyumbani, lakini maji yawe transparent, chupa iwe transparent, maji yawe yanaonekana kule ndani. Kwa hiyo vitu viwili hivyo jitahidi kuja navyo siku ya Jumapili katika kituo chetu cha dua. Maelezo juu ya kituo kilipo utapiga simu muda mfupi tu baada ya kipindi hiki, tutakuelekeza. Muda wa kufika ni saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Dua maalum ya Fathul Jasadi inakwenda kukamilika hapo. Tutakufungua na kukuondoshea mikosi, nuksi, vifungo na mabalaa, na huduma hii itafanyika bure kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa mawasiliano ya sisi unaweza kutupigia 0748 800 400. Tupigie simu 0748 800 400, au unaweza ukatucheki Islaah Islamic TV YouTube, lakini pia Instagram, Facebook na TikTok. Kote tunapatikana kwa jina la Islaah Islamic TV, au andika Dr. Sulle. Kote huko utatupata biidhnillahi karim, wabillahi tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena kesho muda na majira kama ya leo saa 4 na dakika 30 za usiku. Tutakuwa hapa Islaah Islamic Dua Center na kipindi cha kliniki nyumbani kwako.